Kapteni wa klabu ya Yanga anamzungumzia Mwamnyeto ameweza kufunguka baadhi ya mambo kuhusiana na mchezo ambao waliucheza dhidi ya CBE, lakini pia uzembe ulikuwa wapi mpaka wao kupata goli moja, lakini wamekiri kwamba washambuliaji katika eneo la umaliziaji basi hawakuwa vizuri. Pamoja na hayo pia ameweza kufunguka mchezaji ama wachezaji anaowakubali ndani ya Simba Sport Club, ameweza kuwataja baadhi ya wazawa kama vile kina Mohamed Hussein na kina Mzamiru na kadhalika. Lakini pia kuhusiana na mchezaji wa nje ameweza kufunguka kwamba anamkubali zaidi Che Malone ambaye ni beki wa kati kwa Simba Sports Club. Tukapate kumsikia huyu hapa Mwamnyeto.
Tumepokea vizuri na tunyewe kwetu deserve kushinda magoli zaidi ya matatu, zaidi ya mawili, lakini ndo nimepata goli moja. Tuseme kwamba ndo Mwenyezi Mungu atuwekea riziki yetu goli moja. Ushindi kweli ni mdogo sana tuliopata kule ugenini, na kwa tunaweza kupata hata ushindi wa magoli matatu zaidi ya kuendelea, lakini kwamba goli moja kupatikana sio mbaya. Lakini sisi tunajipanga kuja, tumerudi Tanzania, tunajipanga vizuri sasa hivi. Nadhani mechi ya marudiano tutaridhisha mashabiki wetu. Hapo sema ni uchovu tu kutoka, sababu wachezaji wengi sana wanakwenda timu ya taifa na kusafiri mpaka kufika Ethiopia bado tumetumia zaidi masaa 5 za kuendelea, na hali ya hewa kule ilikuwa kidogo hali ya baridi. Kwa hiyo nadhani uchovu na hali ya hewa basi fanya mpaka tusifanye vizuri, lakini kwa tumepata nafasi za wazi tumeshindwa kuzitumia. Hiyo ni mistake ya mashambuliaji wetu pia, lakini wenyewe pia wamekiri. Nadhani mpaka sasa mazoezi yanafanywa kazi, basi kile kitakuwa sawa.
Ni mchezaji gani wa Simba ambaye wewe unamkubali zaidi?
Mimi wengi pale nawakubali, wengi sana nakubali pale Mohamed Hussein, Mzamiru, yupo Balua, Ali Salim, wengi sana nakubali.
Naona wote wametaja wazawa. Kutoka nje.
Kutoka nje. Sema kutoka nje pale ni sababu wengi sana kuja pale ni wageni wageni, lakini kutoka nje pale nadhani wengi sana wageni wageni pale. Lakini kutoka nje pale namkubali Che Malone.
Kama ambavyo umepata kumsikia Mwamnyeto ameweza kukubali wachezaji hao, lakini pia wachezaji wa nje anamappreciate zaidi Mwamnyeto. Endelea kutufuatilia Dream Online TV, usisahau tu kuacha maoni yako hapo chini kunako comment section, lakini ukisubscribe kitu kama hicho kitapendeza zaidi. Kutoa maoni yako ni vizuri zaidi. Mimi ni Ray Kavishe na hii ni Dream Online TV.